Na vijana wapatao 274 waliojiajiri maarufu kama bodaboda. Vijana hawa wamekuwa wengi wao wakifanya biashara ya kupakia abiria, lakini hawana leseni, na ukiwapa elimu kuwa wanatakiwa kumiliki leseni na kuishi kama madereva kwa kuipenda kazi yao, wanajibu kuwa wanapenda lakini uwezo wa kupata elimu hiyo hawana. Ndugu mgeni rasmi, kwa kutambua mchango wa vijana hawa, mimi mkaguzi kata wa kata ya Lukobe kwa kupitia kamati ya ulinzi na usalama ikiongozwa na mheshimiwa na mtendaji Mariam Rajabu na baraza la maendeleo la kata chini ya mheshimiwa diwani Mr. Celestine Mbilinyi, tumekubaliana kuwawezesha vijana hawa waweze kuwa na sifa za kuwa barabarani. Hivyo mimi mkaguzi wa kata nimekuwa na utaratibu wa kuandaa darasa, na inapofika idadi ya wanafunzi wanaofaa kuanza mafunzo tunamjulisha afande RTO mkoa wa Morogoro SP Gabriel Chiguma, ambaye yeye amekuwa akitupa ridhaa ya kuendelea kuwasaidia wananchi hawa hasa bodaboda, lakini pia waendesha magari madogo waliokosa sifa na kushindwa kwenda vyuoni kupata mafunzo hayo. Tunashukuru sana Chuo cha Ujenzi ICOT kwa kuendelea kutuunga mkono jitihada zetu kata ya Lukobe na kufanikisha kuwapa elimu wanafunzi wanaojitokeza kwa kuwa wao ndio waratibu wakuu wa kutupatia mafunzo haya na kutupatia mkufunzi Sabas Kerego ambaye ndio amekuwa msimamizi wa zoezi hili toka kuanza mpaka kuisha. Ndugu mgeni rasmi, Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na Chuo cha Ujenzi tuliendelea na zoezi la mafunzo ya waendesha vyombo vya moto ikiwa ni gari ndogo, bajaji, pikipiki yaliyoanza tarehe 10 hadi tarehe 29. Tunawakabidhi vyeti vyao na kuwafanya kuwa rasmi barabarani kwa idadi ya wanafunzi 131. Kwa kutambua kuwa kundi hili la vijana ni kundi maalum, hawafundishwi udereva tu, bali wanafundishwa dhana ya polisi jamii ambayo ndiyo chachu ya mafunzo haya, maendeleo ya jamii kwa lengo la kuwafundisha kujitegemea, makosa ya uchunguzi wa kisayansi kwa njia ya mtandao kwa maana ya cyber crime, ukatili wa kijinsia, uzalendo, utoaji taarifa sahihi za uhalifu na wahalifu, kupinga vitendo vya matumizi ya madawa ya kulevya kwa sababu ni hatari kwa afya zao, lakini na jamii kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuwa tunatambua kundi hili pia wengine wanajihusisha na uhalifu, hivyo kupitia elimu hii watakuwa ni wawakilishi wazuri kwenye jamii. Lengo la mafunzo haya ni kuwasaidia vijana kujua hasa nini wanapaswa wafanye wakiwa barabarani na wawapo kwenye jamii. Pia kupitia mafunzo haya tunatarajia kupunguza ajali kwa kiwango kikubwa, lakini pia kupunguza uhalifu.
Ndugu mgeni rasmi, tunakuahidi kuwa mafunzo tuliyopata yametujenga ipasavyo. Hivyo basi tunakuahidi tutakata leseni, lakini pia tutakuwa mabalozi kwa wengine barabarani katika jamii inayotuzunguka na taifa kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, tunakuomba elimu hii isiishie kwetu, sababu uhitaji ni mkubwa.